Salama. Eva, lala salama. Ni mengi umepitia, lala salama. Ni mengi umeyaona, lala salama. Na kuombea Mungu akulaze mahali pema. Na kuombea Mungu akulaze mahali pema. Najua ni uchungu uliopitia, lala salama. Najua ni uchungu uliopitia, lala salama. Vita umepitia, lala salama. Eva, lala salama. Ni mengi umeona, lala salama. Vita umepigana ukamaliza salama. Ni mengi umeyaona, lala salama. Hapa tulipo najua sio kwetu. Hapa tunapoishi najua sio kwetu. Safiri salama, tutaonana.
Ewe Bwana unipandishe, ewe Bwana uninue kwa imani nisimame, nipande milima yote. Ewe Bwana unipandishe, nisikae duniani imani za shetani, natazamia mbinguni, nitafika na imani. Ewe Bwana uninue kwa imani, nisimame, nipande milima yote. Ewe Bwana unipandishe, nataka nipandishwe zaidi ya hadi mawingu, nitaomba nifikishwe. Ewe Bwana unipandishe, ewe Bwana uninue kwa imani nisimame, nipande milima yote. Ewe
Eva, safiri salama. Eva, lala salama. Lala salama. Eva, safiri salama. Eva, lala salama. Eva, lala salama. Tutaonana wakipenda.
Wewe uchukui kamera.
Pamoja nasi kwa ajili ya ibada ya leo, lakini nataka kurudi kinyume cha mamlaka ya shetani ambaye inaweza kuja kinyume Bwana na kuharibu ibada ya leo. Nataka kukataa mamlaka ya ibilisi katika jina la Yesu aweza kushindwa. Mungu wa majeshi, tunaomba Bwana ya kwamba uwe mwenyekiti kwa ajili ya ibada ya leo. Mfalme wa majeshi, utatawala kila mmoja. Walio njiani, Mfalme, tunawaombea. Wale ambao wamefika, tunawaombea. Jamii yote ambayo Bwana ya boma hili tunaliweka katika maombi ya kwamba Mungu ukazidi kuwalinda na kuwapangusa machozi. Bwana, ni asante tunapoanza ibada, Mfalme, ya Everlyne, Mfalme, tunakualika usimame pamoja nasi katika ibada ya leo. Bwana wa majeshi, utatenda hivyo, maana wewe ni mwaminifu, na ni katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwombezi wetu. Amen.
Lala salama Eva, lala salama. Ni mengi umepitia, lala salama. Ni mengi umeyaona, lala salama. Na kuombea Mungu akulaze mahali pema. Na kuombea Mungu akulaze mahali pema. Najua ni uchungu uliopitia, lala salama. Najua ni uchungu uliopitia, lala salama. Vita umepitia, lala salama. Eva, lala salama. Ni mengi umeyaona, lala salama. Vita umepigana ukamaliza salama. Ni mengi umeyaona, lala salama. Hapa tulipo najua sio kwetu. Hapa tunapoishi najua sio kwetu. Safiri salama, tutaonana Eva. Lala salama, najua tutaonana Eva. Mungu akipenda tutaonana. Mungu akipenda tutaonana. Lala salama Eva, lala salama. Oh, lala salama. Lala salama mama, lala salama. Safiri salama, ni mengi umepitia, najua ni mengi umeyaona. Lala salama, ni mengi umeyaona, ninajua. Lala salama. Oh, lala, lala, lala.
Bakhana bange Evelyn tsimbaka tsiosi, karibuni. Nabasiani bosi halala.
Milembe bosi, milembe khandi. Lira nangwa Joyren Simula. Tumempoteza msichana yetu, simba yetu, mtu wa maana, mtuombee.
Thank you.
Bandu barurire serikali ibukana, mirembe bosi. Nobuchungu nokhusinjira ano sasa.
Evelyn Maima, rest in peace.
Thank you. Bwana asifiwe. Tulisema ya kwamba hema lililo nyuma kabisa ni la wakwe. Wameingia. In-laws, hiyo timu yenye umeona yote ni ya hiyo hema. Kwa hivyo nitawasihi ya kwamba mtaenda upande huo, na wale walio katika hilo hema, tafadhali tupe nafasi. Maana nilitangaza kutoka kitambo.
Waombolezaji wote, nawasalimu katika jina la Yesu. Hamjambo? Hamjambo tena. Majina yangu ni Catherine Mandila, Evelyn akiwa dada yetu mkubwa. Yule msichana mnaona akilala pale, alikuwa msichana wa kipekee katika hii jamii yetu, na Mungu alimpenda akampea maisha. Evelyn anapumzika. Ni kwa nini niseme hivyo? Nilikuja hapa nyumbani, Evelyn akaniambia ya kwamba amepona na hataki matibabu yeyote kwa mwili wake. Kumbe safari yake ilikuwa imefika. Bwana asifiwe.
Everlyne amekuwa mshauri wetu. Everlyne amekuwa mlezi jinsi mnavyosikia. Everlyne amekuwa mkulima. Everlyne amekuwa akisomesha. Bwana asifiwe. Nashukuru sana mama yetu ambaye tumebaki na yeye katika hili boma letu, Mama Judith Naliaka. Huyu mama kweli ni mama ambaye anastahili sifa zake. Bwana asifiwe. Ungewezi kupata mama ambaye analea watoto wa mwenzake kwa njia ambayo huyu mama yetu anatulelea. Mungu azidi kumbariki na kumuinua. Kwa watoto wa Everlyne, nawaambieni ya kwamba mama yenu amewaacha na kalamu mikononi mkaweze kuitumia. Na kwa ndugu zangu, mtatulea jinsi Everlyne alikuwa anatulea. Bwana asifiwe. Barikiwe na hayo. Everlyne alale salama.
Eva, lala salama.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Kwa majina ni Maxwell Kulejo. Mimi niko na huzuni sana kwa kumpoteza sister yangu ambaye ni Everlyne ambaye amelala kwa saa hii. Everlyne tumeumia sana, lakini kwa yote tumemwachia Mungu amlaze roho yake mema. Asante.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Bewa banje pole. Karuliranga nikarulire kenya bari wibishe tsingulu. What I will tell you is just that be strong always, that you will conquer. Mama ameenda, amekuwa mzuri, amekuwa rafiki yangu, mbali na kuwa kama dada yangu, nilimpenda, lakini ametoweka, ni sharti tukubali hali kama hiyo. Kanisa, tutazidi kuweka jamii yetu hii katika maombi ili tuwe na nguvu. Asante.
Asante.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Tumepoteza mwalimu, mshauri, mtu mwenye alikuwa anatujenga. Katika vijana 7 wa Kakai tumejifunza kitu kutoka kwa mwalimu wetu. Amekuwa mwalimu mkubwa na tulikuwa tunampenda. Wacha Mungu amlaze mahali pema. Mimi naitwa Florence Nalwende Waluza.
Hapa tulipo najua sio kwetu.
Bwana Yesu asifiwe.
Hapa
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Mirembe cha Everlyne.
Mirembe.
Mirembe cha mama wanje.
Mirembe.
Mimi Everlyne amekuwa kama mama yangu kwa sababu mama yangu aliaga kitambo tangu 2007. She has been my mother mpaka wakati ametoweka. Hata watu wengi walikuwa wananijua kama mtoto wa Everlyne. Tulipokuwa tunaishi na yeye Bungoma, askari wengi walijua yeye ni mama yangu, lakini Everlyne amekuwa sister yangu ambaye amechukua role ya a mother. She has been great, she has been an advisor, a mentor and above all a role model. Mimi nimempoteza Everlyne, nimehuzunika kwa sababu Everlyne amenisomesha tangu nikuwe primary, high school. Saizi niko Shamberere Technical na yeye ndiye alikuwa ananisomesha. I'll just urge my brothers to take from where my sister has left. Msiniachie pale kwa sababu ameaga. Munishike mkono nimalize masomo yangu. Nimehuzunika sana. Kanisa mtaniombea, manake nikitoka shuleni nilikuwa nampata Everlyne amekaa pale kwa wheelchair, amekaa ndani ya nyumba anani advise juu amekuwa kama mama yangu. Nimehuzunika sana. May her soul rest in eternal peace. Kwa majina ni Metrin Ayeko, last born wa kina Everlyne. Bwana asifiwe.
Eva, oh, Eva, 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 safiri salama, Eva, oh, lala Eva, salama, lala salama, Eva.
Everlyne amekuwa mama yetu, ametulea, ametusomesha, ametufanyia kila kitu. Tungeingia hapo tupate Everlyne, tulikuwa tunafurahia hata kama ako kwa wheelchair.
Ni mengi umeyapita.
Na wale wote ambao wamekuja kuomboleza dadangu ambaye pia ni mamangu Everlyne, na wasalimu katika jina la Yesu. Hamjambo. Kwa majina naitwa Christine Mandila. Mama alituacha mbali sana. Eva akatubeba, akatusomesha, akatupa mawaidha, ametushauri katika kila jambo. Mimi nakumbuka vizuri sana, niliachwa kama nimefanya mtihani wangu wa darasa la 8. Eva akanipeleka shule ya upili, akanipeleka chuo kikuu, nimesomea TTC, na ambapo pia alikuwa na maono ya kunipeleka katika ile ambayo tunaita upgrading, ambayo ina take 9 months. Amekuwa mlezi wa watoto wangu. Kama umeona watoto wawili hapa ambao ni pacha, Eva amekuwa akikaa nao. Nimempoteza lakini sijampoteza vile. Na Mungu akailaze roho yake mahali pema peponi.
Bwana Yesu asifiwe. Marafiki, majirani wote mmekuja kutusaidia kuomboleza matanga ya sister yangu na wasalimu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nimehuzunika kupoteza sister yangu. Everlyne alikuwa mzuri sana. Nikikuja hapa tulikuwa tunapiga story, sijui nitakuwa naongea na nani. Tukuweke tu kwa maombi. Bali tu mimi ni hayo tu. Ni Oliver.
Bwana asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Kwa majina naitwa Helen Mandila, nikiwa dada ya Everlyne. Kwanza ningeshukuru kanisa la Pefa kwa kazi nzuri ambayo mmefanya usiku wote kwa mwili wa Everlyne. Pia ningeshukuru jamii, wale wote ambaye mmeacha kazi zenu, mmekuja kukufunga mkanda ni kwa ajili ya kuomboleza matanga ya Everlyne. Ninaanza hivi. Everlyne amekuwa kama my sister, pia Everlyne amekuwa mama. Everlyne ametulea. Mimi tangu mama yake nikiwa form 4 2007 nilifanya mtihani tukaanza kuishi kwa hili boma, Everlyne akiwa Bungoma. Everlyne alikuwa anafunga safari kila weekend, anakuja kutuangalia nyumbani tunaishi namna gani, tuko na chakula, tuko na nini, kila kitu alikuwa anashughulikia.
Vita umepigana ukamaliza salama. Ni mengi umeyaona, lala salama.
Nikiendelea masomo yangu, Everlyne amesimama nami sana. Nilifanya mtihani wangu wa darasa la 8, Everlyne akaniingiza katika shule ya upili Tande High School.
Hapa tulipo najua sio kwetu. Hapa tunapoishi najua sio kwetu.
Nilisoma kutoka form 1 nikafika form 4, Everlyne akilipa karo ya shule, ambapo nilikuwa natarajia ya kwamba dada yangu atakuwa uhai aishi, chochote kidogo ambacho ningependa ningepata nisaidie Everlyne hata pia na watoto wake.
Safiri salama, tutaonana Eva. Lala salama, najua tutaonana Eva. Mungu akipenda tutaonana.
Kwa ule uzuri na mema Everlyne aliweza kunitendea katika maisha yangu.
Mungu akipenda tutaonana.
Nina huzuni mkubwa kwa vile nimempoteza mama, pia nimempoteza dadangu.
Lala salama Eva. Lala salama. Oh,
Namalizia hivi, nashukuru hata mama yangu ambaye tulibaki naye kwa hili boma.
lala salama mama. Safiri salama, najua ni mengi umeyaona. Lala salama, ninajua. Oh, lala, lala, lala salama. Eva, oh, oh. Lala salama, Eva. Ni mengi umeyaona, ni mengi umeyapita, ni mengi umeyaona. Oh lala, Mungu akulaze salama, Eva. Oh, Eva, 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 safiri salama, Eva. Oh, Eva, salama, lala salama, Eva, safiri salama, Eva, lala Salama. Ni mengi umepitia, lala salama. Ni mengi umeyaona, lala salama. Na kuombea Mungu akulaze mahali pema. Na kuombea Mungu akulaze mahali pema. Najua ni uchungu uliopitia, lala salama. Najua ni uchungu uliopitia, lala salama. Vita umepitia, lala salama. Eva, lala salama. Ni mengi umeyaona, lala salama. Vita umepigana ukamaliza salama. Ni mengi umeyaona, lala salama. Hapa
Na ndugu yake ana na dada yake, huyo ni Evelyn. Evelyn alikuwa na utility power, licha ya kwamba alikuwa kwa kit, alikuwa anafanya mambo yake, miradi yake, akitaka kuona inaendelea. Evelyn was a teacher. Whenever you do wrong, she could tell you what you're doing is wrong. Evelyn alikuwa na hekima sana. She was very wise. Unajua watu wengine hawezi kucorrect. Wapo anakuja kwao kama anakombana na anataka kucorrect. But this one was exceptionally cool. Evelyn alinifunza mimi hata wakati nilikuwa nimetoka shule sikuwa najua jinsi ya kuvaa. She could tell me this is not how you dress. You are not supposed to dress like this. Evelyn alikuwa ni role model. Finally, namaliza, usikuwa na wasiwasi, namaliza. Nataka kusema hivi, police service kama mko na wapatie shukrani kwa sababu you sustained my sister despite the fact alikuwa kwa wheelchair. I also want to thank the family, Absalom and Jonathan Sirandla, plus others for having also provided a place of stay to my sister. Then Mama Judith vile wamesema, huyo mama anahitaji baraka za Mungu. Kama kuna kakitu kadogo mahali ka Evelyn, mmegee alira kwenoho, alira kwenoho. Namaliza, inasema hivi. Ninasema hivi. Inasema hivi. My niece.